Swala la kusikitisha lililojitokeza wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z nchini Kenya mwaka huu, ukatili na vitisho walivyokumbana navyo wanahabari wakati taifa lilikuwa linakimbiana na wimbi la maandamano yaliyoongozwa na vijana. Wale waliokuwa na jukumu la kusimulia ukweli walijikuta wakiandamwa.
Gen Z yalianza kama vuguvugu lililoazimia uwajibikaji na utawala bora, lakini yalifichua hali tata zaidi kwa wanahabari. Katika miezi ya machafuko, wanahabari waliripoti matukio hayo, waliripoti kunyanyaswa, kujeruhiwa na katika baadhi ya matukio kulengwa maksudi.
Kitendo ambacho kilitokea pale Nakuru kwa mmoja wetu kupigwa risasi bila shaka si cha kupendeza. Na pia katika shughuli ambazo tumekuwa nazo hapa jijini Nairobi tangu maandamano yaanze, baadhi ya maafisa wa polisi ambao tuliweza kuwashuhudia, wengine walikuwa wanaturushia vitoa machozi.
Uhuru huu hawajatupa kwa 100%, bado wanaufinya.
The incident which involved police officers is not only an attack on an individual but direct assault on press freedom and safety of journalists.
Jana kuna maafisa ambao walikuwa hapa, walikuwa wanachukua nambari za magari zetu kama waandishi wa habari na wametupiga picha. Hivyo hiyo ni njia moja ya vitisho ambavyo tumekuwa tukipokea kama waandishi wa habari.
Uhuru wa vyombo vya habari umehakikishwa katika katiba ya Kenya, lakini matukio ya mwaka 2024 yalionyesha hali tofauti. Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK lililaani matukio hayo likieleza kwamba wanahabari 24 walijeruhiwa wakiwa kazini wakiripoti maandamano.
To a police station to do his work, another Kenyan goes to a media house to do his work, and they fight on the streets all day and they go home the same day. I hope that as a country that has matured democratically, we can find a way to engage and disagree in principle without fighting each other.
Wanahabari walijikuta kati ya mapambano ya gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira, huku vifaa vyao vikikamatwa au kuharibiwa. Baadhi walikamatwa kwa madai ya uchochezi, huku wengine wakijeruhiwa vibaya na kulazwa hospitalini.
So it's my prayer that they fast track my investigation so that I can get my justice.
Wanahabari kama Njeri Kariuki wa Mediamax walinusurika kupigwa risasi nne wakiwa kazini. Mashambulizi haya yalizua lawama kali kutoka kwa mashirika ya kutetea vyombo vya wanahabari kama vile Kenya Editors Guild yaliyoshutumu mashambulizi haya ya wazi na ya mara kwa mara dhidi ya wanahabari, yakihoji kuwa kuwalenga wanahabari kunadhoofisha demokrasia na kunyima wananchi haki yao ya kupata habari.
The harm that Wanjeri underwent, and as an organization IPOA, we sent our pole to her and we wish her quick recovery.
Ukatili dhidi ya wanahabari kwa kiasi fulani unaonyesha mwelekeo mpana wa kupungua kwa nafasi ya raia nchini, hofu na vitisho walivyokumbana navyo wanahabari vikiathiri sana uandishi wa habari, hasa katika kipindi hiki za habari za uongo.
Jamhuri Day is also a moment for Kenyans to expose the fake news aimed at discrediting our ambition, sabotaging our hope, and seeking to dampen our resolve.
Tunapokaribia mwisho wa mwaka 2024, maswali yanabaki kuhusu mustakabali wa vyombo vya habari nchini. Je, serikali itachukua hatua za kuwalinda wanahabari na kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari? Au je, ukatili ulioshuhudiwa mwaka huu utaashiria mabadiliko makubwa katika jinsi maandamano na wanahabari wanavyoshughulikiwa?
These were the scenes for the better part of today. Journalists across the country united to raise their voices against the rising tide of brutality and repression meted upon them by
Kwa wanahabari walioko kazini, vita bado havijaisha. Ujasiri wao katika kusimulia changamoto za Kenya ni kumbukumbu ya jukumu muhimu ambalo vyombo vya wanahabari vinafanya katika kufafanua uelewa wetu wa dunia.
Tunapotafakari changamoto na mafanikio ya mwaka 2024, tukumbuke kujitolea kwa wale wanaohatarisha maisha yao kusimulia hadithi zetu.